Mwashamu Baba Askofu, Mwenyekiti Idara ya Uchungaji wa Walei, wapendwa nyote kabisa mliopo, na kwa namna ya pekee ninyi ambao mmekongamana mnafanya hija hapa Jimbo Kuu la Mbeya. Wapendwa, sote tunatambua kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu katika hali iliyo njema sana na ya kupendeza. Mwanadamu aliangazwa na nuru ya Mungu na alikuwa rafiki wa Mungu. Utakatifu wa Mungu ulimfunika mwanadamu na akawa na furaha ya ndani. Mwanadamu alifanana na muumba wake kama yeye Mungu alivyokuwa amekusudia. Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Hata hivyo, mwanadamu hakudumu katika hali hiyo njema. Aliingia gizani, akapoteza nuru, akapoteza uzima, akawa mfu. Baada ya hapo hakuweza kujitafuta na kujipata mwenyewe. Hakuweza kujihangaikia mwenyewe mpaka pale Mungu alipoamua kumleta yule aliye nuru ya kweli ya kila mwanadamu. Giza hilo la uharibifu, kwa bahati mbaya, ndivyo linamfunika kila mwanadamu anayezaliwa katika ulimwengu huu. Ni Mama Bikira Maria pekee ambaye alikingiwa na Mungu ili aweze kuandaliwa kama chombo cha pekee cha kuletea ulimwengu yule ambaye angekuwa ni sababu ya uzima, ni sababu ya kila mwanadamu kutoka gizani na kuwa mtu wa nuru. Mwana wa Maria alizaliwa akiwa na uweza wa kifalme, tumesikia katika somo la kwanza, mabegani mwake uwezo na nguvu za kumwangamiza yule aliyedhani kwamba yeye ndiye mfalme wa ulimwengu huu, yule muovu Shetani. Nguvu hizo alikabidhiwa huyu na Baba ili kwamba aje amwangamize Shetani na enzi yake mara moja kwa zote. Bikira Maria ni mama wa Mungu na ni mama yetu sisi. Mungu mwenyewe alipenda kwamba wokovu alioupanga kwa ajili yetu utimie kupitia mama huyu ambaye leo tunamheshimu kama Malkia. Ndani ya tumbo lake la uzazi lilitimia fumbo la umwilisho wa mwana wa Mungu. Yaani mwana wa Mungu alifanyika mwili, alifanyika mwanadamu na akabaki Mungu. Na hivi Bikira Maria akawa ndiyo tabernakulo ya kwanza iliyomkumbatia Yesu Kristo aliye Mungu kweli na mtu kweli. Hivyo Mama Bikira Maria akamzaa yule aliyetabiriwa na manabii, akiwemo Nabii Isaya tuliyemsikia leo.
Hatimaye watu wale waliokwenda katika giza wakaweza kuiona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru ikawaangaza. Mungu akaliongeza taifa lake na kuzidisha furaha. Mwanadamu akatoka utumwani, sio kwa kujitoa mwenyewe, bali kwa kutolewa na yeye aliyeshinda dhambi na mauti. Kama vile giza lilivyokuwa linamfunika kila mtu aliyezaliwa, sasa nuru inamwangaza kila mtu anayezaliwa ulimwenguni. Yesu alimshinda shetani na hila zake zote kwa kufufuka na akatawazwa mfalme. Yesu Kristo ndiye mfalme. Utakumbuka sikukuu hiyo ya Kristo mfalme huadhimishwa Dominika ya mwisho ya mwaka wa liturujia. Na hayati Baba Mtakatifu Francisco alipenda siku hiyo ndiyo iwe siku ya vijana kwa namna ya pekee. Leo kwa halali kabisa tunamwadhimisha Bikira Maria aliye malkia. Kwa nini Bikira Maria awe malkia? Ni kwa sababu yeye ni mshiriki wa moja kwa moja wa kazi ya mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo. Bikira Maria ni mshirika wa Yesu Kristo katika kazi ya ukombozi. Na hivi ile taji ya utukufu aliyovikwa na Baba Bwana wetu Yesu Kristo, na kwamba jina lake likainuliwa hivi kwamba kwa jina hilo watu wapate kuokolewa. Huyu mwana aliye mfalme alimvika mama yake Bikira Maria taji ya kuwa malkia, ili pamoja naye watutawale sisi, sio kwa mantiki ya utawala wa dunia hii, bali kwa mantiki ya utawala wa kimungu, yaani wawe kwetu sababu ya amani, furaha na upendo. Bikira Maria alishiriki kazi hiyo ya ukombozi iliyofanywa na mwanaye, kwanza kabisa kwa kupokea mapenzi ya Mungu, hata fumbo la umwilisho likatimia katika tumbo la uzazi kama tulivyosikia katika Injili. Maria akiwa kijana kabisa, binti mdogo, umri wa kuchumbiwa, aliweza kufanya maamuzi magumu ya kukubali mapenzi ya Mungu na kuachana na maelekeo yake binafsi na kuachana na mipango iliyokuwepo ya maandalizi ya harusi ambayo ingefanyika kati yake na Yusufu. Sijui binti zangu hapa, ikitokea mpo kwenye mchakato wa harusi alafu Mungu anakuambia badilisha maelekeo, mimi nimekuita uwe mtawa na sio ufunge ndoa, sijui kama mtabadilisha. Wakati umeshatafuta na ukumbi na mtu wa kufanya skimming imeshamtafuta, inakuwa shughuli kidogo. Kwa hiyo kwanza kabisa Bikira Maria alishiriki kazi ya ukombozi kwa kuyapokea mapenzi ya Mungu kinyume na mipango yake aliyokuwa naye. Pili, kwa kuwa mwombezi mwaminifu wa watu wote wapate kuokolewa. Bikira Maria anatuahidi kwamba hatakaa atulie mpaka roho ya mwisho itakapokuwa imeokolewa. Ni mwombezi wetu, ni msaada wetu wa kudumu. Bikira Maria alipofikiwa na mjumbe wa Mungu aliishi unyofu wa ndani na akazungumza na Mungu kupitia mjumbe yule malaika Gabrieli. Tumesikia hata alihoji itakuwaje. Vijana, tujifunze kwa Mama Bikira Maria. Tusiwe watu wa kuburuzwa, tusiwe watu wa kukokotwa, tusiwe watu wa kusukumizwa. Tunayoyafanya yawe yamechakatwa na akili na utashi, zawadi ambazo tumepewa na Mungu mwenyewe. Bikira Maria alitumia nafasi yake hiyo, uhuru wake kamili, utashi wake kamili, akili yake, akafanya mazungumzo na malaika Gabrieli. Lakini si kwamba alikuwa anabisha, si kwamba alikuwa anagoma, si kwamba alikuwa anakinzana na mipango ya Mungu, bali alitaka walau aingizwe kwa namna fulani katika hiyo mipango ya Mungu, katika mafumbo hayo. Na tunaona kwa kweli, pamoja na kuwa hakuelewa vizuri, mwisho wa yote alisema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Utii wa kiwango cha juu ambao ulifungua mlango wa sisi wanadamu wengine kuweza kuuendea uzima wa milele. Kijana, kumbuka daima kwamba Mungu anakuita tena katika ujana wako huo umtumikie kwa namna anavyotaka yeye. Iwe ni katika maisha ya ndoa, iwe ni katika maisha ya upadre, iwe ni katika maisha ya utawa, vyovyote vile Mungu anakuita daima na amekupangia wewe maisha. Swala, je, unaisikia sauti ya Mungu? Na kama unaisikia sauti ya Mungu, je, uko tayari kuachana na mipango yako na kuifuata na kuishika mipango ya Mungu? Wapendwa, leo sisi tunapofanya sikukuu hii ya Mama Bikira Maria Malkia pamoja na mengine yote, tunapenda kuwaweka ninyi vijana ambao mpo hapa, hata mkiwaombea na vijana wenzenu wa taifa zima la Tanzania na ulimwengu mzima, tunakuwekeni nyote chini ya joho la Mama Bikira Maria aliye Malkia, ili awakumbatie kwa umama wake, kwa mapendo yake ya kimama, ili kila mmoja wenu aweze kutembea nuruni na sio katika giza, kwani Kristo aliye nuru ya kweli anamwangaza kila mtu anayetafuta kuangazwa. Pigia mstari, anayetafuta kuangazwa. Uwepo wa nuru haumaanishi kwamba wote wanaona. Nuru inaweza ikawapo, lakini mimi nikawa kipofu, na kwa upofu wangu sitaifaidi ile nuru. Tena mbaya zaidi, anasema Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa mimi sijui kwamba ni kipofu, kipofu asiyejua kwamba ni kipofu ni hatari, anasema Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema ni afadhali mngalijua kwamba ninyi ni vipofu. Na tatizo si ninyi kuwa vipofu, tatizo si ninyi kuanguka, tatizo si ninyi kuwa na dhambi. Tatizo, je, mnajua kwamba ninyi mna dhambi? Kwamba ninyi ni vipofu? Kwamba ninyi hamuoni? Mnalijua? Kwa sababu usipojua huwezi kuchukua hatua. Mtakatifu Agustino anasema hilo hilo kwa maneno mengine. Yeye anasema mjinga asiyejua kwamba yeye ni mjinga ni hatari zaidi ya mjinga anayejua kwamba yeye ni mjinga. Kwa sababu mjinga anayejua kwamba yeye ni mjinga, maana yake ana uwezekano wa kuelevuka, wa kujua, atatafuta kujua. Mjinga asiyejua kwamba yeye ni mjinga atashupaza shingo katika ujinga wake. Vivyo hivyo mdhambi asiyejua kwamba yeye ni mdhambi atashupaa katika dhambi yake. Hata angeambiwa habadiliki, na anaweza kuwa hata mkali, si tu dhidi ya watu, hata dhidi ya Mungu, kwa sababu anataka baki na hali yake ile ile. Kuna tukio moja ambalo liliwahi kunipata siku moja na safiri usiku na gari, ambalo baadaye mimi nilitafsiri katika maisha ya kiroho, na huwa napenda sana kulitumia binafsi hata kabla ya kuambia wengine. Niliona kwa mbali ni kama kuna karatasi fulani inapeperushwa na upepo, lakini kadiri nilivyokuwa nasogea niligundua kwamba halikuwa karatasi. Nikasimama, nikasogea kwa mguu, nikagundua kwamba alikuwa ni mtu ameanguka, na kwa bahati mbaya na mvua ilikuwa inanyesha. Sasa anashindwa kuinuka kwa sababu ameshiba. Nadhani mnaelewa nikisema ameshiba, sio? Alikuwa ameshiba. Nikamuuliza, wewe ni nani? Wala alifaulu kunitajia jina. Unatoka wapi? No. Upo wapi? Nikamwambia, sasa umeanguka, uko barabarani, niambie nyumbani kwako wapi, nikusindikize, nikuinue. Mimi nyumbani hapa hapa. Nikajaribu kwa kila namna, akanigomea kabisa. Basi kabidi nimsogeze pembeni zaidi ya barabara, mimi nikaendelea na safari. Kwa ufupi, vijana wangu, inawezekana kabisa mimi na wewe tukawa kama yule, tukafikiwa na mjumbe wa Mungu akatuambia hali yetu tulionayo sio tunayotakiwa kuwa nayo. Sisi tukaendelea kusema mimi hapa hapa, Hutaki kufanya mabadiliko, hutaki kutoka gizani, umenogewa na giza, umelikumbatia giza. Kwa hiyo sisi tunawaombea vijana wetu, Mama Bikira Maria akusaidieni muweze kutembea nuruni na sio katika giza. Kama nilivyosema, Kristo aliye nuru ya kweli amekuja na anawaangaza wote wanaotafuta kuangazwa naye. Pili, tunawaombea kwa maombezi ya Mama Bikira Maria muweze kutafuta furaha ya kweli inayotolewa na Mungu peke yake. Furaha ya kweli. Furaha za uongo ziko nyingi sana na zinadumu muda mfupi, lakini furaha ya kweli unaipata kwa Mungu pekee. Tunawaombea ili muweze kutawala pamoja na Kristo mfalme na Bikira Maria malkia kwa kuwatumikia wengine. Tumieni ujana wenu, nguvu zenu, vipawa vyenu, karama zenu kumtumikia Mungu na watu wake ili mpate kubarikiwa naye. Tunawaombea mpate kuisikia sauti ya Mungu na kuitii kama Mama Bikira Maria, ili kazi ya Mungu iendelee kutendeka kwa njia yenu. Kila mmoja wenu ajaliwe kuitii sauti ya Mungu. Tena sio mara moja tu, bali wakati wote wa maisha yako msikilize Mwenyezi Mungu. Jenga urafiki na Kristo ambaye alikwisha kutuambia, siwaiti ninyi watumwa, siwaiti ninyi watu wa pembezoni ambao hampaswi kujua yanayoendelea, ninyi ni rafiki zangu. Kristo amekuja kwetu kama rafiki anayetaka awe mwenza wa safari yetu, mwenza wa hija yetu, ili kweli tuwe mahujaji katika matumaini, yaani mahujaji katika Kristo. Matumaini sio dhana, sio wazo fulani. Matumaini ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, ni Mungu. Sisi ni mahujaji katika Mungu. Yeye ndiye anayetuongoza ili mwisho wetu uwe ni ule ambao yeye alipanga, yaani tuingie katika ufalme wake na tuwe pamoja naye kwa milele yote. Katika kitabu cha Ufunuo tunasoma maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kwa hiyo tarajio letu ni hilo, kwamba tukawe katika maskani ya Mungu, sisi wanadamu pamoja naye, na huko tutadumu na kufurahi milele. Taji hiyo aliyovikwa Mama Bikira Maria, nasi kwa namna yetu tutavikwa, tutashiriki taji hiyo hiyo ya utukufu kwa milele yote. Kwa hivi, ndugu wapendwa, tunakukabidhini kwa Mama Bikira Maria kama nilivyosema, awe msaada wenu, awe mama anayewakumbatia na kuwasaidia kujitambua kwamba ninyi kwa kweli hampo hapa duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja wenu yupo kwa sababu Mungu amependa awepo na ana haja naye. Tumsifu Yesu Kristo.